Kamati ya Kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara na Mifugo imeiagiza serikali kufufua viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali yatokanayo na mifugo, uvuvi na kilimo mkoani Mwanza ili kuchochea uchumi wa taifa na kufanya mkoa huo kuwa lango kuu la biashara. Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara na Mifugo, Deodatus Mwanyika, katika kikao cha kujitambulisha kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla katika ziara yao ya siku mbili mkoani hapa ya kutembelea chuo cha elimu ya biashara.
Ilikuwa inafahamika, ukisema nguo Mwanza, Matex ilikuwa inafahamika kila mahali. Ukisema mafuta Mwanza, kwa mafuta mazuri sana, vile viwanda karibu vyote vimekufa. Kwa hiyo ni azma ya serikali kufufua hivyo viwanda, na uhakika sababu tunaongea na wenzetu wa viwanda, Wizara ya Viwanda katika kuwasimamia, lakini focus kubwa ni kufufua hasa viwanda vinavyochakata haya mazao ya kilimo, ya ufugaji na uvuvi. Mwanza hii ilikuwa na viwanda vingi kama ulivyosema vya kuchakata mazao ya uvuvi, samaki. Viwanda karibu vyote vimefungwa, tuna viwanda vitatu peke yake. Na umesema vizuri Mheshimiwa RC, katika kutekeleza azma, Rais ametumia fedha kununua ndege ya mizigo. Ndege ya mizigo hiyo inakuwa ni bahati mbaya sasa inakuwa haina mzigo wa kutosha. Lakini ndege hii inaweza ikawa ni chachu ya kufufua viwanda, kwa sababu tunaweza tukapeleka mazao moja kwa moja kwenye masoko kutumia ndege yetu ya mzigo. Sasa ni changamoto kubwa ambayo iko mbele yetu, na sisi kama kamati ya Bunge ndio maana tunatembelea, na mimi nitapenda sana tuje tena kutembea Mwanza kwenye upande wa viwanda ili tuweze kuona hizi changamoto zinatatuliwaje.
Kipaumbele cha mkoa wa Mwanza ni kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kuwezesha kufanya biashara, kwani ni mkoa wa pili katika kuchangia pato la taifa.
Mheshimiwa Rais amenunua ndege ya mizigo, imeshakuja hapa mara mbili, lakini inakosa yule mzigo wa kutosha. Kwa hiyo moja ya ajenda yetu ni kurejesha ile ziwa Victoria lenye samaki. Kwa hiyo tunao kazi kubwa na ni kipaumbele chetu kubwa elimu, lakini kuwa na mbadala wa ufugaji wa samaki, wakati huo tukisubiri kwamba zile operation tulizoziweka na mikakati tuliyoiweka ikitekelezwa.
Sekta ya kilimo mkoani Mwanza ndio inachangia asilimia kubwa ya shughuli mkoani hapa, huku uvuvi ikiwa ni muhimu kwa maisha ya wanamwanza, pia ikielezwa hatua zilizochukuliwa na serikali kukuza sekta ya uvuvi.
Serikali imechukua hatua ya kutekeleza mpango wa BBT kwenye sekta ya uvuvi, ambapo vijana na makundi mbalimbali yanawezeshwa kufuga kwa njia ya vizimba. Kutokana na hilo, serikali sasa hivi inaendelea na utengenezaji wa vizimba takriban 600 ambavyo vitatolewa kwa mkopo nafuu kwa vijana na makundi mbalimbali, ambao pia inalenga kupunguza tatizo la ajira. Lakini hii sekta ya uvuvi inakuja na fursa nyingi ambazo sisi wana Mwanza na kila taifa jumla tunahitaji kuzitumia. Kwa mfano, hiyo fursa ya utengenezaji vizimba ni fursa mojawapo, lakini kuna fursa nyingine ya kuanzisha viwanda ambavyo vinazalisha chakula kwa ajili ya hao samaki. Lakini pia kuna fursa ya kuanzisha vyumba au cold rooms kwa ajili ya kutunza samaki. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo kama tutazitumia vizuri kwa wanamkoa wa Mwanza lakini na taifa jumla, itatusaidia sana kuondokana na hii hali ya umaskini, lakini kuboresha zaidi maisha ya kwetu si moja moja.
Akizungumzia ziara hiyo, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe amesema wizara itaendelea kushirikiana na mkoa wa Mwanza katika fursa mbalimbali.
Kuhakikisha tunashirikiana kutekeleza majukumu mbalimbali ambayo serikali imetuamini kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara katika mkoa huu ambao una fursa nyingi, si tu mambo ya biashara, lakini pia viwanda, kilimo, mifugo.
Jodes Ferdinand, TimesMajira Online, Mwanza.